Bwana wa mabwana, nasongea nikueleze.
Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Nasema Bwana wa mabwana, ni wewe kila kitu.
Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Naimba Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Naimba Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Bwana wa mabwana, nasongea nikuabudu.
Naimba ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Naimba ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Nasema sema neno moja Bwana, moyo wangu ukapone.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Bwana Baba, sema neno moja Baba, moyo wangu ukapone.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Naimba sema neno moja Bwana, moyo wangu ukakuone.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Baba, sema neno moja Yesu, moyo wangu ukabadilike.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Jehova, nasema sema neno kwangu Yesu, moyo wangu ukakuone.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Bwana, nitakutafuta mahali wapatikana, nione kama nitakuona, usaidie maisha yangu.
Bwana, nitakutafuta mahali wapatikana, nione kama nitakuona, usaidie maisha yangu.
Yes, my Father. Bwana, Bwana, nitakutafuta mahali wapatikana, nione kama nitakuona, usaidie maisha yangu Jehova.
Bwana, nitakutafuta mahali wapatikana, nione kama nitakuona, usaidie maisha yangu.
Jehova. Yes, my Father. Nasema usaidie nyumba yangu Baba,
Usaidie maisha yangu.
naimba usaidie kanisa langu Jehova.
Usaidie maisha yangu.
Hana alikutafuta Bwana Mungu kwa bidii, nawe Mungu ukambariki na mtoto Samweli.
Bwana, nitakutafuta mahali wapatikana, nione kama nitakuona, usaidie maisha yangu.
Wapatikana, kama nitakuona, usaidie maisha yangu. Bwana, tumekuja tunajiachilia mbele ya kiti chako cha rehema.
Yeah.
Asante kwa uwepo wako, asante ni kwa ukuu wako Mtakatifu Israeli. Miguuni pako Bwana tunanyenyekea ili tukakuabudu. Miguuni pako tunanyenyekea Bwana ili ukanene nasi. Pokea sifa na utukufu ni kwa maana haufananishwi. Asante ni kwa ajili ya masaa haya neno Bwana. Naomba tu Mtakatifu kanene na mioyo yetu, ukanene na nyumba zetu Bwana, ukanene ni kwa ajili ya biashara zetu. Bwana wangu, niko mbele ya watu wako Mtakatifu Israeli. Asante Bwana, tumia kinywa changu kuzungumza na wao. Gusa ulimi wangu kwa kaa la moto Bwana, ili nisiyanene ya kwangu, bali nikanene Bwana mabwana kama vile kazi yako ilivyo. Katika jina kuu la Yesu Kristo Mtakatifu Israeli tumeomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wetu unatoka katika kile kitabu cha Genesis. Ujumbe wetu unatoka katika kile kitabu cha Genesis sura ya 30. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Genesis sura ya 30. Tunaenda kujifundisha kuanzia ule mstari wa 27. Bado tunajifundisha kitu inaitwa faith in wisdom. Faith in wisdom. Hallelujah. Maana unaweza ukawa na imani, lakini ikiwa hauna hekima, unaweza kufanya kazi mingi ya bure. Unaweza ukafanya kazi ya kuhangaika. Unaweza ukafanya kazi iliyo na mateso. Imani uko nayo ndio, unamwamini Mungu. Imani uko nayo ndio, lakini kuna kitu kinatesa moyo wako. Kuna kitu kinasumbua moyo wako mpaka unashindwa, unaamini kuliendaje, unaamini shida inaingilia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Bwana amenituma kwako. Leo Bwana amenituma ili nipate kunena na wewe, ili ukapokee imani iliyo na hekima, ili ukapokee imani iliyo na kiwango kipya ambacho itakufungulia, ambayo itakufungulia malango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya mahubiri ya asubuhi yamekuwa ya baraka, na karibu tu huyo mhubiri apate kuhubiri ibada ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ni mwema, ni sababu yote ina maana ya kwamba kuna mtu mbingu inaongelesha, kuna mtu mbingu inasema na yeye. Haleluya.
Amen.
That why we be like tuko kitu kimoja, ni kama tunaongea kitu moja, lakini ni sababu kuna kitu mbingu inajaribu kusindilia katika maisha ya mtu. Kuna kitu mbingu inajaribu kutilia mkazo. Haleluya.
Amen.
Tusomee mahali pale.
Genesis chapter 30, verse 27.
Aha.
And Laban said to him, "Please say, I have found favor in your eyes, for I have learned by experience that the Lord has blessed me for your sake." Chapter 20, verse 28. Then he said, Name me your wages and I will give it. And I will give it. 29.
Endelea.
So Jacob said to him, "You know how I have served you and how you have and how, So Jacob said to him, "You know how I have served you and how your livestock has been with me. For what you had before I came was little, and it has increased to a great amount. The Lord has blessed you since my coming, and now when shall I also provide for my own house?"
Bwana Yesu aibariki neno lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu ni kwa sababu habari ambayo tunasoma ni habari ambayo tunaelewa vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua story ya Jacob na Laban mjomba wake ama ngo yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo tunaona ya kwamba tunajifundisha kuhusu faith in wisdom, imani iliyo katika hekima. Haleluya.
Amen.
Na mtu wa Mungu, ningependa kuelewa ya kwamba wakati maisha yako ulipozaliwa, kuna baraka Mungu aliweka ndani yako. Kuna kitu kisicho cha kawaida Mungu aliweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana utaendelea ukibarikiwa. Ndiyo maana utaendelea ukinenepa katika roho na katika mwili, ni kwa sababu baraka za Bwana ziko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati baraka za Bwana zimeondolewa katika maisha yako, wakati baraka ambazo Mungu hapata kukubariki nazo zimeondolewa katika maisha yako, unaweza ukawa mtu wa maana, lakini watu wanapokuona wanaona kitu kisicho na maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umebarikiwa na Bwana, lakini Sababu zile baraka za Bwana hazionekani ndani yako, ile kazi ya Bwana haifanyiki ndani yako. Watu wanapokuangalia wewe ni mtu wa maana, lakini wanapokuona wanaona kitu kingine ambacho hakina maana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nahisi Roho wa Bwana anaendelea kuhudumia mtu. Haleluya! Kwa hiyo Roho wa Bwana akatuelekeza pale ya kwamba siku moja Yakobo amefanya kazi kwa Labani, na alipokuwa anaendelea kufanya kazi, maandiko inasema ya kwamba Labani akawa ni kana kwamba anamtumia vibaya. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana tunaona ya kwamba wakati Yakobo amefanya kazi katika miaka 7 anastahili malipo, wakati wa kulipwa kwake hakulipwa kile alikuwa anahitaji. Bwana asifiwe sana. Akageuziwa. Ibada ya kwanza tukaambiwa. Kwa hivyo wakati alipopata kugeuziwa, akafanya kazi tena miaka ingine 7 ili akapokee kile alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa Mungu, nimekuja nikuambie ya kwamba leo ni vizuri upate kufahamu na upate kuelewa ya kwamba mtu ambaye amebeba baraka za Bwana, mtu ambaye ako na Mungu hawezi akaghadhabishwa na vitu vichache vichache. Ni kwa maana leo Sunday mtu alipata kukumbusha ya kwamba mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, haleluya. Na leo bado ninaendelea katika hizo baraka, nikikwambia ya kwamba vile ambavyo hizi baraka zinaweza zikapatikana kwako na zikadumu ndani yako na zikawa zinaweza zikasaidia watu wa kwenu. Sio kwamba kusema umebarikiwa, lakini zile baraka watu wa kwenu wasione. Kusema ya kwamba umebarikiwa na watu wanapokuangalia waone ya kwamba umebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kitu moja unafaa uelewe, kuambiwa nimekubariki, utaambiwa umebarikiwa, lakini zile baraka kuonekana, hapo ndipo kuna kazi kufanyia ile baraka itoke katika kiroho na ije katika maisha ya asili, ili tupate kuona ya kwamba ni kweli huyo mtu wa Mungu amebarikiwa, ni kweli huyo mtu wa Mungu ako na kitu ndani yake. Haleluya! Kuna kuifanyia kazi ile baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuambiwa umebarikiwa haijatosha kuonyeshana hizo baraka, haijatosha kuonekana ya kwamba uko na baraka. Kuna kazi unafaa uifanye ili hiyo baraka ipate kuonekana kwako. Ndipo unaona Yakobo amebarikiwa na Bwana, ndipo unaona Yakobo ako na Mungu mkubwa aliyemnenea baraka kupitia baba yake. Lakini licha ya kwamba amebarikiwa, kuna kitu kingine na mwandama, roho ya kugeuziwa, roho ambayo tumeona ya kwamba inabadilisha ile baraka ambayo ako nazo. Ni kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alipata kugeuza baraka za baba yake. Kwa hivyo hiyo roho inamwandama na hata yeye ipate kumgeuzia. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema vizuri, chochote upandacho utakuja kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu, nimekuja nikwambia ya kwamba unaweza ukakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisha ili kile ambacho watu wanaweza wakakugeuzia, wakati umekifanyia kazi kitapata kuonekana ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko faith in wisdom. Hallelujah. Kwa hivyo leo tukaona ya kwamba Yakobo baada ya mchumba wake kumbariki, Bwana asifiwe sana, na akakubali kumpa kile alikuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaendelea kukaa pale akimfanyia kazi. Ikafika mahali Yakobo akaona ni vizuri nipate kutoka hapa ili nikapate kujijenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema tatizo mahali na kuwaka. Wakati wa kutoka hapo na uende mahali baraka zako zimepositioniwa. Haleluya.
Amen.
Unajua unaweza ukakaa, ninaanzia na kukuambia katika dunia. Unaweza ukakaa ukiwa umebarikiwa, lakini ukae katika maisha ya shida. Kwa nini umebarikiwa? Umebarikiwa ndio, pesa kwako sio shida, lakini matumizi ya ile pesa ndio shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pesa sio shida, lakini matumizi ndio shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo napata ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pesa sio shida, matumizi ndio Haleluya.
Shida.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukisikia mtu akisema hivi, anaweza akapata hizo pesa lakini atumie mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio shida. Haleluya. Anaweza akawa ako na baraka lakini aitumie vibaya ikose kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa uko na baraka lakini zinafaidi mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Unajua kitu moja unafaa kukitilia maanani, mtu wa Mungu, unafaa kukielewa ni kana kwamba wakati Yakobo wanaongea na mjomba wake, maandiko inasema ya kwamba anamwambia imefika wakati nikatoke na nikaende nikajifaidi, niende nikalee familia yangu, niende nikachungulike na maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee na Kiswahili mami. Ya vijana wananipeleka juu sana.
Kutoka kifungu cha 30.
We, tuko pamoja kweli? Genesis chapter 30.
Exodus, Genesis, Mwanzo.
Mwanzo. Yenyewe nayo umezeeka hata kuliko mimi. Yesu asifiwe sana.
Kutoka kifungu cha 30.
Genesis mami, Mwanzo.
Mwanzo. Mwanzo kifungu cha 30 mstari ni wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa
Ango yake Yakobo anamwambia kwamba sababu nimeona fadhili zako, yaani sababu nimepata kibali kwako. Bwana asifiwe sana. Sababu hizi baraka unazoziona niko nazo ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana nilikwambia juzi ya kwamba unaweza ukaolewa mahali ukapata ile nyumba ama ile mboma imebadilika. Unaweza ukaolewa mahali ile mzee aliyekuoa akabadilika kupitia wewe. Ni kwa nini? Umebeba kitu cha Mungu. Unaweza ukaolewa mahali pengine hata kile ulikuwa nacho kinaisha na unabaki hata kuhangaika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Kuna kitu ambacho huwa ndani ya kila mmoja. Kuna roho ambayo hukaa ndani ya kila mmoja ya baraka, ya kuvuta baraka za Mungu. Na mtu kama huyo anapoingia katika jamii fulani, anavuta baraka za Mungu katika ile nyumba. Huyo mtu akiingia mahali kuna mateso, anaondoa mateso kwako, anaweka baraka mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na watu kama hao naye shetani wanaoida sana. Na ndiyo nimekuambia kwamba unakuja uone kijana ndiye huyu, kijana ndiye wa kwanza katika baba yao, lakini sababu ya kile baraka amebeba, sababu ya maono ya Mungu aliyoweka ndani yake, unapata ya kwamba ndiye mlevi mkubwa katika Nairobi. Unakuja unapata msichana ndiye huyu, ako na baraka za Mungu, lakini ndiye kahaba mkubwa katika Nairobi. Ni kwa nini? Kuna kitu hakupata kufahamu wakati alipogunduliwa ya kwamba ako na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna siri nitakuimbia leo ya kwamba mchana wangu upate kutembea ukielewa ya kwamba wakati mwanaume anapolala na wewe, kuna roho mnapanda ndani, yaani kuna maagano mnaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao mnapenda hii mambo ya ngono, ninataka kuwaambia ya kwamba ni vizuri upate kuelewa mahali pale unaweza ukapoteza hatima yako, mahali pale unaweza ukapoteza maono yako. Ni kwa nini wakati mnafanya mapenzi mnaingia katika maagano? Bwana asifiwe sana. Na katika yale maagano inaleta kubadilisha maisha yako. Katika yale maagano inaweza fanya kile kilikuwa ndani yako kiondoke kiingie kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unaona ya kwamba watu kama hawa wanapochelewa, unakuja unapata madhabahu kama hii, mkuu anafanya kazi kupitia na hizo sarakasi. Ni kwa nini? Alielewa ya kwamba anapolala na wasichana wa ile atakuja kunyakua kile kiko ndani yao, na ndiyo maana wanafanya uovu kama huu. Lakini mtu wa Mungu toka pale uelewe ya kwamba maandiko inamwambia vizuri aendelee kuharibu, maana wakati wake wa kuharibiwa bado hujafika, hata yataharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikuwa nahubiria watu wa nje, lakini kidogo niwapitie, maana tuko nao hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa Mungu, ni vizuri unapata kufahamu ya kwamba wakati uko na baraka ni vyema wewe mwenyewe upate kujitunza. Bwana asifiwe sana. Maana baraka ni kitu kinaonekana katika ulimwengu wa kiroho, hakionekani katika asili. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaniangalia ufikirie mimi ni mtu wa kawaida, lakini zile baraka nimebeba. Wakati umekuwa na uhusiano na mimi, wakati tumekuwa tu na wewe hapa kwa ibada, unakuja unapata ya kwamba hiyo kanisa linainuka pasipo na sababu, hiyo kanisa linapata kubarikiwa tu. Ni kwa nini uko mahali pale?
Amen.
Nakwambia kwamba ni vitu ambazo ziko deep sana kwako kupata kuzielewa, lakini vizuri ufahamu hizi vitu ya kwamba kuna makanisa inabarikiangwa. Nimeanzia kwa boma. Kuna makanisa inabarikiangwa kwa sababu ya waumini. Bwana asifiwe sana. Vile vile kuna kampuni itainuka ni sababu ya mtu fulani kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati bosi anapoelewa kitu kama hiyo, unakuja unapata mtu kama wewe anafanya vitu huko zake na hawezi akafutwa. Ni kwa nini? Bosi anajua nikimfuta huyu imeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana wakati alipomwajiri alipata kuisoma nyota yake katika ulimwengu, na alipopata kuisoma akaelewa ya kwamba sababu huyu mtu ako na baraka za Mungu, wacha nikae na yeye mahali hapa ili nikapate kubarikiwa kumpitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita itakuwa ile siku utakuwa unataka kwenda kuanzisha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Naye anajinufaisha kupitia wewe. Bwana asifiwe. Unaona mtu alikuwa kwa kampuni fulani anafanya kazi, na anapotoka mahali pale anakuwa kitu kingine, hatuwezi tukaelewa ni kwa nini. Wakati alienda kutoka, yule boss alifanya juu chini atoe kile kiko ndani yake, na huyo mtu akatoka akuja akawa mchokora huku Mathare. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha yake ni kusurura tu, sababu kile kiko ndani yake kilionekana na kikaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini hakijawekea ulinzi wa mbingu? Wakati kimewekwa katika ulinzi wa mbingu, hakuna yeyote anaweza kukunyang'anya.
Amen.
Wakati umekiweka katika maombi, hauwezi kunyang'anywa. Lakini wakati umekuwa mzembe wa maombi, wakati umekuwa mtu wa starehe starehe, Bwana asifiwe sana, starehe tu za dunia, unakuja unastukia kwamba mlienda tu katika sherehe na hukujua kuliendaje, maisha yako ikaharibikia, ukawa huna kesho, njana wala jiki.
Amen.
Wewe maisha yako imebaki tu ipo kiungu kiungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Akasema, mstari wa 28. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa.
Labani akamwambia Yakobo, ningependa uniambie nikulipe nini, maana ulipokuja hapa uliniambia unahitaji tu msichana na nimekupea, umepata kuzaa watoto kunao. Sasa unaniambia unataka kwenda, na nimeamini kweli kweli, hizi ng'ombe zangu zimeongezeka hivi sababu yako, hizi mbuzi zangu zimeongezeka hivyo sababu yako, yaani kila mahali imepanuliwa ni kwa ajili yako. Ukiondoka baraka hizi zitaisha, ukiondoka mali hizi zitaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio Labani ajiwekee security ya maisha yake, ndio ajiwekee security ya mali yake, akaona ni vizuri abaki na Yakobo kwa nyumba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto ni wa sister yake, lakini anaona kitu ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba niambie nikulipe nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Yakobo sababu ya hakuna wisdom. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si imani peke yake. Si imani peke yake, ako na wisdom ndani yake. Akaelewa ya kwamba huyu jamaa sio kwamba ni kazi anataka nimfanyie, lakini anataka hii mali yake iendelee kuongezeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi niendelee kukaa hapa bure. Kwa hivyo ninapomwambia mwisho wa mwezi utakuwa ukinilipa hii hefu, hiyo itakuwa ni rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu mwisho wa mwezi kitambo ufike, ng'ombe zitakuwa zimezaana ngapi? Mbuzi zitakuwa zimezaana ngapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hapo sitanufaika. Na ile hekima iliyo ndani yake akamwambia kuna kitu naweza ukanilipa. Tuendelee.
Mstari wa 28. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo hata yeye amepata ufahamu sasa. Akaelewa ya kwamba hii mali vile nilipata mjomba wangu Labani akiwa, vile nilivyompata akiwa sio vile hako. Ni kwa nini? Anatumia ile mbaraka wangu, anatumia zile baraka zangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kuingia hapo sana, lakini nitapita tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuja unapata kijana mlikuwa mnachumbiana, baadaye kukaenda vile kulienda, ukapokonywa vile basi alituambia. Bwana asifiwe sana, ukageuziwa. Baada ya kugeuziwa, unakuja unapata huyu kijana bado hata leo anakutumia tu message. Hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaenda nini? Sijui. Bwana asifiwe sana. Lakini sio wewe anataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu alichoelewa ya kwamba wakati mlikuwa na yeye alikuwa ananufaika. Wakati mlikuwa na yeye alikuwa anatajirika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati uliondoka katika maisha yake ikaanza kusambaratika. Ako na bibi ndio, lakini kuna shida yeye anaiona. Kwa nini? Yule Bwana asifiwe sana. Wakati kulikuwa na yeye nilikuwa naona utofauti, lakini nimeoa, lakini kuna tatizo. Bwana asifiwe sana. Ndio naona ndoa nyingi hazidumu. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Ni wale watu ambao wamezoea vitu zingine, wale watu wamezoea mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alienda, Bwana asifiwe sana, hapo ndipo ndoa yake iliendea. Bwana asifiwe. Alikuwa hii language ya nyota sipendi kuitumia, lakini nitaitumia. Alikuwa na nyota ya ndoa ndio, lakini ikaendea pale. Bwana asifiwe sana. Wakati alifanya mahusiano na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahusiano imeharibia wengine maisha. Wengi wamepoteza maisha. Walikuwa na vitu vizuri, walikuwa na vyeo hata kazini. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaheshimika kila mahali, lakini sababu ya mahusiano, Bwana asifiwe sana, ikaharibu maisha yao. Na bado huyo mtu ako vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini? Maisha yake kuna mahali ilichuniwa ikaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Yakobo anaelewa ya kwamba vile ninaangalia hizi mali ndipo zinaendelea kuzidi kuwa mingi. Vile ninaendelea kukaa hapa ndipo jamaa anaendelea kutajirika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile naendelea kufanya kile nafanya ndipo mtu mwingine anaendelea kunufaika na wewe. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia hii iko na hata makanisaji, nasipigani na kanisa, wadhani wachungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hii inaendelea na hata wakanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siogopi nikisema hivyo sababu ni kitu nimekuja kuiona na macho, hata sio ya kiroho, ni ya kimwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata jamaa anamaitika na maisha ya watu wengine. Unapata jamaa anakulia kupitia maisha ya wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati alipoelewa ya kwamba hao watu wako na baraka, badala ya kumtafuta Mungu ambariki, akatafuta vile atageuza baraka za watu wengine simfaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikwambie mtu wa Mungu, sio pema kukimbia kimbia tu kila kanisa ati Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata hii sio vile ni nzuri sana, lakini tumeshikiliwa na neema ya Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijui. Lakini mtu wa Mungu ni vizuri unakaa alert Maisha kumwabudu Mungu. Unapomwabudu Mungu, umwabudu ukijiuliza mahali niko, maisha yangu iko safe namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu wengine wamepotelea na hata huko wakapoteza vitu zao za maana, ikabakia ya kwamba lazima atembee na kitu ya kufanyiwa renovation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama nyumba ikikaa siku chache tu itafanyiwa renovation inaisha. Bwana asifiwe sana, haitaonekana. Lihimidiwe jina la Bwana.
Amen.
Lakini Yakobo hakukubali kugeuziwa vitu zake. Yakobo hakukubali kukaa na mchumba wake Laban katika hali tu ya kutumika tu kiududu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa amebeba baraka za Bwana, na zile baraka alikuwa amebeba akiwa njiani akielekea kwa Laban, maandiko yananiambia alipata kumfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Mungu, kule ninaenda, ikiwa utanibariki nikipita katika mlima huu ambao nimekujengea, nitakuja kukutolea dhabihu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii baada ya dhabihu sipendi sana, lakini nitapitia tu pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba unakuja unapata mtu ameajiriwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuja unapata mtu alikuwa tu mwimbaji mzuri wa praise and worship, lakini hivi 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 tu ameolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini kumeenda aje? Mchungaji atakuja kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku mbili tatu imeisha.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu, ningependa nikuambie kwamba hivi leo nikiwa katika haya madhabahu ya Bwana, sio lazima ufanye harusi kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For your information, ni kama tu mahali pamoja nimeona harusi imetangazwa kwa Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inatangazwa zote ikiwa imeisha. So ni vizuri unapata kufahamu ya kwamba ni vizuri umepata mtu wako. Bwana asifiwe sana. Lakini mpeleke kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Umtakaswe, muombewe Roho wa Bwana waongoze, muombewe ibada ya Bwana ifanyike katika hiyo ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapoanza mnaanza na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unakuja unapata sababu imewekewa ulinzi na mbingu, imewekewa ulinzi na madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kitu moja uelewe, chochote ambacho unafanya katika haya madhabahu, huwa haya madhabahu yamebaki kunena juu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama hujaelewa. Ikiwa umefanya haya madhabahu yalie, haya madhabahu yatabaki ikilia juu yako hata ukienda wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa umefanya haya madhabahu yafurahie, itabaki ikifurahia na hata kule unaenda, na ikifurahia inakufurahisha, ikilia inakufanya unalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikutishi, kutishi. Bwana asifiwe sana. Wachungaji nasikia wamekuwa wakitishia watu sana na hizi madhabahu. Lakini ni vizuri mtu wa Mungu unapokea huu fahamu kwamba chochote unachotendea haya madhabahu huwa inabaki kukitetea, kukipa ulinzi. Ikiwa umefanya jambo la kuipa utukufu, nayo itabaki ikikupa utukufu katika maisha yako, itabaki ikifanya kazi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mahali ambapo maisha yako inaweza ikaharibika, inaingilia kati, madhabahu yenyewe inayatetea, inayarudisha.
Amen.
Kwa hivyo naongea hivyo nikisema nini? Iwapo umepata kitu chako kizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua nalia. Naendelea kulea wewe ndio ya kwanza soma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni vizuri ndugu yangu, dada yangu, unaelewa haya. Sio lazima hiyo sherehe kubwa tuite wajukuu na vijukuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ndoa inaweza ikabarikishwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na inafanyiwa ibada yenye inastahili. Bwana asifiwe. Hizo mingi zaidi tutaongea ukikuja, isiende huko sana. Tuendelee na maandiko.
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka.
Ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko wapi?
Tuko Mwanzo, nimesoma 30b.
30b. Hebu tusomee 30b.
30b inasema hivi
Acha tusikie na hii lugha ya vijana.
30.
Genesis chapter 30 verse 30.
The one says, "For what you had before I came was little, and it has increased to a great amount. The Lord has blessed you since my coming, and now when shall I also provide for my own house?"
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, ndani imekunufaisha. Kampuni inaendelea kuongezeka. Unaniambia nikitoka hapa kampuni yako itaisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya dadi. Kuna siku moja dadi aliniambia kwamba dadi wangu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Grace pia namjua. Ni vizuri mwanangu utulie hapa, sababu ukienda sijui uko naenda ni wapi unaweza enda uishi tu, lakini tulia hapa, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Na nikatulia nibarikiwe, lakini baadaye Bwana asifiwe sana, mbingu ikatukuka. So ni vizuri mtu wa Mungu kuangalia ile kazi unayofanya, mahali unapofanya kazi kuna manufaa. Bwana asifiwe sana. Kesho yako iko aje? Kuna kitu uko nacho unaweza sema naendelea kuinuliwa. Kuna kitu nakuza mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama wewe ni kuamuka tu kwa muhindi, sasa unakunywa yote na unakuja Monday tena kwa muhindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu inakuza mahali. Kuna kitu inaleta manufaa. Bwana asifiwe sana. Katika ile kazi unayofanya. Sijakwambia uache kazi, lakini unaangalia faida ya ile kazi unayofanya. Yakobo anasema ndio, nilipoingia hapa sikuwa na kitu au ulikuwa mchache, lakini saa hii nikiangalia, Bwana amekubariki kunipitia, Bwana amekuinua kunipitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iwapo nitaenda angalau ninunue kambuzi kamoja katazaana ziendelee kuongezeka. Bwana asifiwe sana, sababu niko na baraka. Lakini nikiendelea kukaa hapa nitaendelea kuchunga hao wako waendelee kuongezeka, na mimi na kulisha, baadaye niondoke mikono mitupu. Na ndio maana hata kwa maandiko amesema kama sio Mungu huyu Labani angenitoa huku mikono mitupu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja Nairobi na kavimbo tu nilipewa na kuka yangu, na hiyo kavimbo yangu kwa utaenda kupewa. Bwana asifiwe sana. Nilikuja Nairobi na kavimbo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ninaweza nikarejea tu na kavimbo peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sababu ni kabaraka. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia mtu wa Mungu kutoka hapo kwa vifo. Najua tuko kwa kamote ukigeuza na kikamba inakuja hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unakuja unapata ndio kamote uko nayo, ndio unafanya kazi nao, lakini kile ambacho inakusaidia hauoni. Bwana asifiwe sana, haina manufaa yote. Hiyo kazi kwa nini uendelee kuchoka ukiifanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesho itazaa nini? Mazao yake itakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So Yakobo anasema ya kwamba ninataka nitoke ili angalau nyumba yangu ikaendelee kukua, angalau Nikatafute mahali nikajilee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha ya kukaa mahali pengine na kuanga limit sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unaweza ukakaa ukawa uko limit. Hata kwa hizi mangorofa tumeishi hizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa zingine unakuja unapata hiyo nyumba, nasikia mzee anakuambia tuko na miaka 30 kwa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwani ni yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Si angalau umalize 10 kama mimi ikienda sana. Unachomoka mbio sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una change hizo party. Asifiwe. Hata kwa nyumba yako mtu wa Mungu ni vizuri saa zingine unabadilisha vile umeipanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umepanga viti zimeangalia pande hii, leo enda ugeuze ziangalie na huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uone kama baraka za Bwana zitapatikana. Haleluya.
Amen.
Hey, hata hivi juzi nitakuja nipindue hii madhabahu iangalie na huko. Bwana asifiwe. Ama ning'oe mlango niweke pande nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nione kana kwamba sitabarikiwa. Sio vizuri kukaa tu mahali pamoja mahali pamoja na hakuna kitu kipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaibadilisha tu naona mapya yenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni hizi vitambaa unaziweka vice versa. Ndio at least unaona kitu mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ibada ya imani iliyo na hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msomee mstari wa uko hapo chini.
31. 31 inasema, akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Mstari wa 32.
Aha.
Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na mararara na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, hao watakuwa mshahara wangu.
Haraka haraka baba. Naitwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unisomee mstari wa 32.
It says, "Let me pass through all your flocks today, removing from there all the speckled and spotted sheep, and all the brown ones among the lambs, and the spotted and the speckled among the goats. And this shall be my wages."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo akaitisha kitu kingine ya kwamba mzee akiangalia naona huyu kijana anataka kunimaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa nimekuambia ile kitu inatumika ni hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzee anaelewa ya kwamba huyu kijana nikimwachilia nitaisha. Bwana asifiwe sana. Naye kijana anaelewa ya kwamba nikikaa kwa huyu mzee nitaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yakobo alipoulizwa na mzee, nikulipe nini ili uendelee kukaa hapa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba sitaki unilipe kitu, lakini naomba unifanyie feva moja, ya kwamba tuingie katika hawa mbuzi zako na ng'ombe zako na kondoo, tuangalie aliye na malaka malaka, huyo awe wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliye na mandoandoa awe wa kwangu. Bwana asifiwe sana. Na mzee naye akaona kweli kijana amenipiga teni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kitu ameniitisha ni kugawanya hii mali yangu, lakini tunatumia hekima. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hekima ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtakosana na mtu, mtaachana tu vizuri, lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile hekima umetumia pale ikiongozwa na ile madhabahu unayoitumikia, Bwana asifiwe sana, itakupigania na utaibuka mshindi.
Amen.
Usije ukaacha kumtumikia Mungu, usije ukaacha kutembea na Mungu. Hata ukiwabarikiwa, kumbuka weka kwa Bwana.
Kumbuka kujiweka ukiwa connected na mbingu, nayo itazidi kukufunulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuambia Yakobo ndipo afike hapa, alikuwa amejenga madhabahu akikuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali alilala na kuamuka akasema, hapa kweli nimeona hapa ndio mlango wa mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukaandika mahali mlango wa mbingu huko hapa, kila ndoto zako zote ni kukimbizwa na shetani na mapepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hata siku moja mbingu ikiwa imefunguka inafanya kitu kwako. Ama ndoto zako ni hizo tu zingine, hata zingine hatuwezi taja mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vizuri mtu wa Mungu unakuwa mtu mwombezi, ili imani yako inapoendelea kukua, unapata pia hekima ya Mungu, anakufunulia mambo mengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kila mambo hukupata tu kama mtego wa samaki. Haleluya.
Amen.
Lakini iwapo utakaa katika hali ya kumwabudu Bwana, iwapo utakaa katika njia za Bwana, Bwana atakufungulia hekima yako, unapata kuelewa kesho yako iko namna gani na utaifanyia kazi namna gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakobo alipokuwa na mjomba wake anaongea, maandiko yanasema akaitisha kitu ambacho mjomba ameona ya kwamba hiki ni kigumu, lakini lihimidiwe jina la Bwana. Yakobo alipomwambia hivyo, usiku ulipofika wakaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimemwambia Yakobo alikuwa anafuatwa na hii roho ya kugeuziwa, na huyu inafuata watu wengi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, usipoelewa katika maisha yako unakuja unapata roho ya kugeuziwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inakuandama. Kuna jamaa mmoja, najua nami nakuanga na wazazi wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba yangu wa kiroho alisema mahali, hata yeye kuna mahali ilikuwa imefika akaona ni kama hiyo roho ya kugeuziwa ako nayo, maana kila mahali mambo yake anageuziwa, na ni mtu wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kugeuziwa sio kidogo kidogo vile unaishughulia. Lazima ukuwe muombezi ukitaka mambo ya kugeuziwa iondoke kwako, la sivyo utaendelea ukipata kizuri unakipata mahali pabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio umeolewa na jamaa ako na mali, lakini zile mali anatumia na kuharibu na huko nje na ndogo ndogo haikusaidii. Bwana asifiwe sana. Kwa nini?
Amen.
Ile roho ya kugeuziwa na ikaondoke kwako katika jina la Yesu. Zile baraka zitakapoingia kwako haziwahi zikapokonywa na mtu yeyote katika jina la Yesu.
Amen.
Usiku ule nimekuambia ya kwamba Labani akaingia katika zizi la ng'ombe, akatoa ng'ombe zote ziko na madoadoa za kiume. Akaenda ya mbuzi akatoa zote ziko na madoadoa za kiume, ya kondoo vile vile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakobo akienda katika kichaka kuchunga, akapata hakuna yenye iko na madoadoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapata mambo imebadilika. Na hii mambo yote ilikuwa inafanyika usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliambiwa ya kwamba usiku kunakuanga na hatari, hapo ndipo shetani anabadilisha vitu za watu. Wakati na sio huyu usiku atijua juu imechomoka pale, hapana. Kuna watu wengine wanatembeanga tu wakiwa usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha yao ni giza giza tu. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye ni mchana lakini kwake ni giza. Hajui lolote kwake. Anatembea tu kama kila wakati anaweza akanaswa tu na chochote kile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaweza akadanganywa tu dakika yoyote. Ni kwa nini? Ana ile hekima ya mbingu. Ana roho wa Mungu ndani yake. Yakobo alipoamka akapata mzee, ili amefanya hapa sio ni kitu inaendelea. Lakini Yakobo akakumbuka, niko na imani ndani yangu ya kwamba Mungu anaweza akatenda. Mungu anaweza akabadilisha. Mungu anaweza akanitendea. Haleluya. Akauliza hivi, iwamo mawazo ya Mungu kwangu ni mema, ni nani huyo aniwazie mabaya? Ni nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nani akuwazie mabaya ikiwa Mungu amekuwazia mema? Ikiwa Mungu amepanga kukubariki, ni nani apange kukulaani? Ikiwa Mungu amekubariki, ni nani akulaani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni vitu za macho, usicheze na macho. Bwana asifiwe sana. Yakobo akaelewa ya kwamba kumeenda vile kumeenda.
Lakini maandiko yanasema, tuendelee.
Maandiko inasema hivi 33. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu atahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama usemavyo. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia
Ndio hiyo. Bwana asifiwe sana.
na madoadoa
Usiku mzee akaanza kumgeuzia.
na mbuzi wake alio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na ndoa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi wakawatia mikononi mwa wanawe.
Aha. Anaondoa.
Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri hizo vitu zimepelekwa mbali aje. Siku 3 mtu akisafiri. Hao ng'ombe na hao mbuzi kuna mahali watakuja kuonana na hao wengine. Si wamepelekwa mbali sana. Hata saa hii kianza kutembea hapa na miguu siku 3 zitakuwa umefika Thika. Bwana Yesu asifiwe sana. So mzee akaondoa wale wako nao mandoandoa, kijana ameitisha. Bwana asifiwe sana. Ili isije ikazaliwa lolote iko na mandoandoa. Bwana asifiwe sana. Kijana aendelee kufanya kazi lakini na kunufaika. Na kuna kitu moja hao watu wasio wa kiroho, sijui ni upumbavu anakuanga na ama ni kupungukiwa na akili. Naona yule mwingine anaambiwa Elija anaelewa mambo yake akiwa kwa kitanda na anatumana tu akachika. Bwana asifiwe sana. Mtu anaelewa mambo yako ukiwa kwa kitanda na ako kwake, wewe unatumana akachika, unaenda kumtoa. Bwana asifiwe sana. Si ukitumana tu amejaa siku. Bwana asifiwe sana. So mzee anadhania kwamba pia Yakobo ana macho ya kiroho, hawezi akaelewa vitu zimeenda. Bwana asifiwe sana. Akamgeuzia na akaondoa zile ziko na mandoandoa, akapeleka mbali maji, haitawahi fika mahali hao wazaliwe. Lihimidiwe jina la Bwana. Wakati wa Mungu nao ulipofika, sababu Yakobo ako na imani ya kwamba Mungu lazima atanibariki, Mungu lazima atanipeleka kiwango kipya. Akaelewa ya kwamba ni lazima nifanyie hii baraka kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani isiyo na matendo imekufa. Bwana asifiwe sana. Lazima imani yako ifanyike kazi. Kwa hivyo akaelewa ya kwamba sasa ninaacha kutumia ile hekima, nianze kutumia imani sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii imani sitaitumia tu ati ningojee watakuja kuzaa Mungu atatenda. Hapana. Maandiko inasema kile mstari wa 37, Yakobo akatwaa pito la mlumba mbichi na mlozi na mwaramoni, akapambua maganda mistari meupe ionekane ya hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Yakobo alipoelewa kumeenda hivyo, maandiko inasema akaenda akakata miti fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ukikata miti lazima ikue ni kama inakaa green, ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo na Yakobo akaelewa ya kwamba ni lazima na mimi nigeuze ikuwe iko na white na green. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akakata laini ya kwanza, akachomoa hapo ngozi ikambakia hapo, kuna kawaiti hapa, kuna green. Akabomoa tena kukawa kuna white, green na white. Akabomoa ingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Akatengeneza hizo marakaraka zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaelewa sababu ile kitu natafuta Ni uzao wangu uwe wa malakalaka. Bwana asifiwe sana. Akaelewa kile kitu nahitaji vitu za maana, sio vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee katika mstari wa 40.
Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake wenyewe, wale hakuwachagua pamoja na wanyama wa Labani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kitu Yakobo sasa ameanza kufanya, ameanza na yeye kugeuzia mzee. Bwana asifiwe sana. Akatafuta wale wako sawa, wamenona vizuri. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 41 inasemaje?
41. And it came to pass, whenever the stronger livestock conceived, that Jacob placed the rods before the eyes of the livestock.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yakobo amebeba zile vijiti akaweka katika mahali wanyama wanakuja kukunywa maji. Bwana asifiwe sana. Sasa akiwa pale, Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tunasomanga haya maandiko lakini hujawahi soma hii.
Amen.
Anaangalia, anaona yule amekona, anaondoa kamuti yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anangojea akiona yule amenona anahitaji vitu kama hii, anaweka kamuti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu hataki vitu zimekonda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaangalia wale, anaona Bwana Yesu asifiwe sana. Zile vitu nahitaji za namna hii. Kwa hivyo anawekea kakijiti pale. Na ile kitu alikuwa anaelewa ni imani iliyo katika hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba lazima nitumie imani na mimi vitu ambazo zimekonda haziwezi zikazaana. Lazima niangalie kitu ambacho kimenona, hicho kinaweza kinaongezeka kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Yakobo naye akaanza kumfanyia mzee vile vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu naye akamsaidia akapata kuelewa ya kwamba wakati wanyama wamekula wameshiba, na ili ukumbavu ndio mtu wa Mungu ukuje uelewe ya kwamba saa zingine ni vizuri unapata wito. Ni kwa nini watu wamekuwa wakumbavu kiasi hii? Ni sababu watu wakati wamekula na washiba ndio wanapozana kufanya usherati. Bwana asifiwe sana. Mtu ako na njaa hawezi kuingiana mambo ya usherati. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndipo ukitaka kukua vizuri kama Mkristo, wacha hii kukaa kila dakika na sahani ya githeri. Lazima upunguze hii kukula, ndio joto ipungue mwilini kwako. Lakini ikiwa kila dakika ni ungali nani? Ai, joto haitapungua kwa mwili wako. Lazima utese huu mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yakobo anaelewa ya kwamba wale wamenona hao wako na joto ya kupata wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anawataimu akikuja kukunywa maji, anawekea ile mti iko na malakalaka. Bwana asifiwe. Ili huyu mnyama amweke kitu kwa akili yake, ameonana na Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnyama anakunywa maji, si ndio? Si wako na mwenzake pale. Yeye akikunywa akiangalia huyu mwenzake anaona akiwa na mandoandoa. Bwana asifiwe. Hii science nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati mtu wa Mungu utakapokuwa unahitaji baraka za Bwana asipate kuonekana kwako, lazima imani iliyo ndani yako uanze kuifanyisha kazi, sio kusema Mungu atakuja na atatenda. Hapana, chukulia hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ile hatua nilikwambia utakapokuwa unachukua hatua, wachana na visirani mingi kwa ploti, wachana na kelele mingi kwa ploti, tumia hekima. Bwana asifiwe sana. Wacha mtu apige kelele, wacha mtu aongee kile anaweza akaongea, lakini wewe fanya kile unataka kufanya ukiwa umenyamaza. Bwana asifiwe sana. Na nikwambie kitu kingine, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua mtu amebarikiwa, wale watu wamebarikiwa wako kama mimi, hawananga mambo mingi. Bwana asifiwe sana. Ikifika mahali mnabishana ananyamaza tu. Bwana asifiwe. Ikifika mahali unaongea na sauti kubwa ananyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe.
So Yakobo, katika kunyamaza kwako Mungu anakupa hekima, lakini katika hii pere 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 kurucha rucha tu mikono midomo, tutaonana, tutaonana. Wewe utajua mimi ni nani. Sitaenda tu nitengeneze, kwani malaka si hata mimi naweza tengeneza. Ni Yakobo sasa anaongea na Labani. Kama ni malaka hata mimi nitatengeneza, utaona. Bwana asifiwe. Unaweza aje kuchukua ng'ombe wenye sitachukua nguo iko na marakaraka na hata mimi niweke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee anaelewa ile kitu nafanya. Tumia hekima iliyo na imani ya kwamba ndio kuna mchawi anayeniroga, kuna mtu anayeniendea, lakini na mimi sitamwambia kuna mahali naendanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitanyamaza na niende na hata mimi kwa madhabahu ya Mungu na nimweleze hoja za moyo wangu, nimweleze kile kinanisumbua. Bwana asifiwe. Tuelewe ya kwamba baraka za Mungu na baraka za Kalumandila ni gani zenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Yule mzee wa pale kwetu pale Kisu hapo. Yeye anaitwa hivyo kama hujui. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hizi vitu wakiingia kukuroga kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukuroga kimwili. Na wewe ingia katika kiroho, unawaroga zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wananena usiwahi fanikiwa. Bwana asifiwe sana. Juzi nikawa naangalia katuni nyingine, najua na saa zingine huwa naangalia katuni. Bwana asifiwe, si vizuri. Ndio nasoma naye. Jamaa mmoja amepita mahali, mzee mama akachota mchanga wa hapo amekanyanga. Bwana asifiwe sana. Kijana kuangalia akaona akichota, naye akarudi nyuma. Mama akidhania kwamba kijana anakuja wapigane, akaondoka. Kuondokea mahali alikuwa amekanyanga, naye kijana akachota mchanga. Simechota ya kwangu na mimi simechota. Tuone nani atafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Wanakwambiaje? Wakichota yako kimwili, chota yao kiroho. Na ulete. Niombe. Bwana asifiwe sana. Kile walikuwa wanataka kifanyike kwao, kitafanyika kwao. Na ndio maana saa zingine siombagi hii mambo, hii maombi refu sana. Bwana asifiwe sana. Hasa nikisikia kuna mtu amemgusa mtoto wangu, ati nisinde hapo rakadada, hapana. Bwana asifiwe sana. Kile alienda kufanya na mimi hicho ndicho nafanya. Hata sitaki kujua ni nini. Ole wako kama ulikuwa at least inaweza kuwa kumenea kubarikiwa hapo, umenena tu baraka. Bwana. Lakini kile ulienda kufanya, na yeyote atakayeinuka kukuhangaisha wewe ulio chini ya uvuli, unatangaza atahangaika zaidi ya vile. Bwana asifiwe sana. Na ile mahangaiko na ingeuza. Bwana asifiwe. Vile Yakobo alikuwa amegeuziwa kuteseka, vile Yakobo alikuwa amegeuziwa kufanya kazi isiyo na faida, lakini Mungu akamsaidia, akampa hekima, akapata kuelewa ya kwamba na hata yeye anaweza akajitengenezea madoadoa. Bwana atakupa hekima na maarifa, ukaelewa ya kwamba sio zamu yako kupigiana kelele na watu, lakini unafaa unyamaze na unaifanyisha kazi ile iko ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii maneno ya kukaa mabishano kelele mingi sana nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyamaza, ingia katika maombi. Nyamaza, ingia katika anga ingine. Unawafungulia katika anga na watafunguliwa na rasmi. Simama na miguu yako. Ninajua mawazo yako kwangu. Thank you Jesus. Bwana, tunakuabudu na kutukuza. Tunakupa sifa Mtakatifu Israeli. Asante ni kwa neema. Asante ni kwa kibali. Pokea sifa zote Bwana Mungu. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu.